Mtazamaji wa Zinjibar TV, tunakamilisha kipindi chetu cha Kahawa Zinjibar kwa kipengele kile cha mgeni, na kama ambavyo nimekwambia mgeni wetu wa leo tutamfahamu muda mfupi ujao, ili tuweze kubadilishana mawazo hapa, akituambia harakati za kazi zake zinakwendaje. Sina shaka nawe utafaidika na kipengele hicho na kile ambacho mgeni wetu amekuja nacho. Kwanza tuanze kwa kusalimiana mimi naye, alafu utampa nafasi naye kukusalimia wewe ambaye unatutazama. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Habari za majukumu, mambo kwa ujumla.
Nzuri sana. Alhamdulillah.
Karibu katika Kahawa Zinjibari, na ikiwa pia ni mnywaji au kahawa, basi hapa umefika. Kwa hiyo nikwambie karibu sana, na chukua nafasi hii ya kumsalimia mtazamaji ambaye anatutazama. Kama kawaida, utajitambulisha jina lako, nafasi yako, alafu tuone tunakumbushana ama tunabadilishana mawazo katika kitu gani. Karibu sana,
Asante sana. Jina langu ni Salma Amiri Lusangi, lakini napenda kutumia tu SalmaLusangi. Ni meneja sera na utetezi Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania kwa upande wa Zanzibar.
karibu sana.
Asante.
Na tuanzie na hiyo hiyo kidogo, meneja sera na utetezi, pengine shughuli zako ni zipi kwenye hili? Pengine mtazamaji wetu wale akina sisi vitu vingine, sera, utetezi, unaweza kuwa hata hatujui shughuli zake zipi. Kidogo tupe, tudadavulie kidogo.
Asante. Shughuli zangu ziko kama unavyoliona jina yenyewe. Meneja, yani meneja ni kiongozi, au sio?
Ndiyo.
Sera, tuna sera katika nchi. Kila sheria inaanza kwanza kutungwa na sera, shaona? Kwa hiyo mimi kazi yangu si ile ni yani wenyewe kwenye kwa kizungu umewekwa policy analytic, yani kuanalyze zile sera na sheria za nchi zilizokuwa hapa sana zinahusiana na mambo ya wanawake. Naona endapo nitakuta pahali pana mapungufu au nitakuta ile sheria ipo lakini haitumiki, sasa nafanya sasa uchechemuzi, yani utetezi sasa. Naanza kuipeleka ile message katika jamii, katika serikali, yani kufanyia mabadiliko, ili kwa sababu gani ile sheria kama ilikuwa ipo lakini haitekelezwi, basi kwa vyombo vya sheria wachukue hatua yake. Na kama kuna mapungufu, kwa sababu na kama unavyojua hakuna anaweza kutengeneza kitu kikakamilika juu mia juu ya mia isipokuwa mwenyewe Mwenyezi Mungu. Sawa, na sisi binadamu wote pana unapotengeneza kitu lazima hata ukikiona kiko sawa, lakini baada ya miaka miwili mitatu huweza kutokana na dunia inakuwa kuna mabadiliko, sasa inaweza katokezea kaja sasa ile sheria au ile sera ikawa ina mapungufu. Sasa pale ambapo sisi tunapoona mapungufu pale mimi ndio tunapoanza kazi yangu sasa pale. Ikiwa kama mimi TAMWA, lakini sasa siwezi kufanya ile kazi peke yangu. Nikisha kuona yale mapungufu, lakini tuna kama tunavyosikia asasi za kiraia na tuna asasi nyingine wenzetu kama wanasheria wanawake za fedha. Kwa hiyo mimi nikisha kuona, kwa sababu mimi kama unavyoona sisi chama cha waandishi wa habari wanawake ni wa media. Lakini sasa ile sheria zaidi tuijue zaidi kama pana mapungufu, na maana tuwashirikishe wenzetu wanaoshughulika na sheria. Tunafanya kazi kwa pamoja, tunawaalika wale, hii sheria tumeiona iko hivi, mwenyewe mnaonaje? Sasa kama iko sawa, wao wanatupa mawazo zaidi. Kama iko nini? Inaweza kwa pengine wao wakatuongeza hii pana changamoto hii hii hii. Sasa pale mimi ndo kazi yangu inapoanza sasa.
Asante sana kwa muhtasari tumepata hiyo, lakini bado nataka nini kidogo hasa wakina baba wakati mwingine wanakuwa wanaona kama wanawake mambo yenu mnapenda kujikumbizia kumbizia tu. Sasa pia ungetufafanulia hizo sera zenu au shughuli zako hizo za kusimamia na kufanya mambo hayo ya sera pamoja na utetezi, nyinyi mnawatetea wanawake tu, na kwa sababu pia hichi chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania, ingawa wewe unashughulika kwa upande huu wa Zanzibar, mnawatetea wanawake tu na sera zenu zinagusa kwenye wanawake tu.
Sisi identity yetu ni wanawake na watoto. Naona tunatetea wanawake na watoto. Watoto, mtoto ni mtoto, awe wa kiume au wa kike, shaona? Ni mtoto, naona. Sasa kama kuna wengine wanaweza wakaanzisha chama cha waandishi wa habari, shaona? Wanaume pia sawa, sawa, sisi tumefocus kwenye wanawake na watoto, na ndio maana mambo yetu tunajikita kwenye mambo ya wanawake na watoto. Hata hizo sera, sheria nakwambia tunazo nini, mfano kama kuna mapungufu katika sheria, shafahamu, inaleta ukandamizi katika mtoto au mwanamke, sisi hapo ndio tunapopambana.
Haya, mafundi wangu wa mitambo wananiashiria tufanye mapumziko mafupi kidogo kwa sababu ya kuweka mambo sawa. Tutakaporudi basi tutaendelea na kipengele chetu hiki cha mgeni. Naamini kwa umeanza kupata hamu ya kile ambacho tutakizungumza hapa. Asante sana.
Na mtazamaji, naamini sekunde chache hizo ambazo kidogo tulitoka hewani kwamba kulikuwa na mambo tunaweka weka sawa. Meneja hapa ametupitisha katika mambo ambayo anafanya, na zaidi ametuambia anazungumzia kuhusu wanawake. Tuje kwenye hili hili kwa sababu tunaamini sisi wanaume kwamba vyovyote itakavyokuwa, ukimgusa mtoto manake kutakuwa na mtoto wa kiume, ukigusa mambo ya wanawake manake na mwanamume nafasi yake ipo kubwa huko. Tuambie sasa mambo yanakwenda vipi huko TAMWA katika mambo yenu hayo ya kuwatetea wanawake pamoja na harakati mbalimbali hizi ikiwemo vitendo vya udhalilishaji. Kwa kiasi kikubwa kumekuwa kukipigiwa mbio manake kuona mambo yanapungua na vitu kama hivi. Kidogo tuambie.
Kwenye upande wa udhalilishaji, kesi za udhalilishaji, kwanza tumepambana ile jamii kwanza kuwa na uelewa jinsi ya kuripoti. Alhamdulillah ile tumefanikiwa, na kama unavyoona kila siku kwenye vipindi vya mawio, kwenye taarifa za habari mbalimbali, vyombo station mbalimbali, unakuta zile taarifa zinatoka, kwa sababu jamii waishakuwa na uelewa wa kuripoti yale matendo ya udhalilishaji. Lakini changamoto kubwa sasa iko bado katika mwenendo wa hizo kesi za udhalilishaji ambazo bado ndio tunapambana nazo sasa, kwa sababu kesi ni nyingi, na inafikia stage manake mpaka yule mshtakiwa anakata tamaa. Kwa hiyo inakuwa bado changamoto kubwa sana kwenye kesi za udhalilishaji, na zipo nyingi sana.
Ukituambia kwamba mmepiga hatua, pengine takwimu zinaonyeshaje kwamba pengine mmefanikiwa kutoka pengine mwaka uliopita na mwaka huu, pengine iko vipi katika kufanikiwa kwenu?
Yani tumefanikiwa katika jamii kuripoti, lakini kwenye hizo mwenendo wa kesi bado hatujafanikiwa, kwa sababu utakuta hawa watuhumiwa waliochukuliwa hatua bado ni wachache, lakini bado kwa kesi ni nyingi. Ukitazama tu kipindi hichi hapa mwaka 2000 na hii hapa 2020 tumefanya utafiti mdogo tu, naona katika mikoa mitano ya Unguja kesi za udhalilishaji zimepatikana ni 1049. Udhalilishaji kwa watoto tu hao 1049 kesi za udhalilishaji katika mikoa yote mitano ya Unguja.
1049 mitano.
Naona hapa mpaka sasa hivi tuna rekodi ya kesi mbili tu ambao watuhumiwa wamefungwa. Kwa hiyo ina maana bado hizi, yani katika mwenendo wa hizi kesi kuchukuliwa hatua watu bado kuna changamoto hapo, ndo bado tuna changamoto kubwa katika kesi za udhalilishaji.
Manake kwa upande wenu nyinyi mnafanya hizo jitihada kuona wananchi wanapata mwamko wa kuzitolea taarifa wanapofanyiwa vitendo vya udhalilishaji pengine watoto, lakini pengine mamlaka nyingine sasa mnafanyaje au mnashirikiana vipi kuona hizi mamlaka ambazo zina dhamana hizi sheria kuwa zinafanyiwa kazi, kwa sababu hili jambo limekuwa ni kero na ni aibu unaweza kusema katika maisha yetu wa Zanzibari na Watanzania kwa ujumla.
Kwanza sisi tuna mitandao ya kupambana ukatili wa kijinsia za wilaya, kila wilaya tuna mtandao wa ukatili wa jinsia huko, na ambao ndio wanatafuta zile, kazi yao kubwa ni kuziibua hizi matendo ya udhalilishaji.
Ndio.
Wanatoa elimu, wana kazi nyingi, wanatoa elimu kupitia maskuli, madrasa, shaona, ili mtoto aelewe kwanza udhalilishaji ni nini na namna gani anaweza kuepukana nao. Lakini pia kile kitendo kinapotokea, wao wanakuwa tayari wanashirikiana na wale ndugu au mzazi wa yule mtoto aliyoathiriwa kupita zile hatua za kuchukulia hatua, kwa sababu wale tayari tunakuwa tushawa training. Kwa hiyo ina maana inapotokezea kile kitendo cha udhalilishaji, wazazi wengine wanasema ah, basi tunamwachia Mungu. Sasa wale tushawa train, hakuna cha kumwachia Mungu, vitu vingi sio Mungu tumwachie vitu vyote, kwa sababu sheria zipo na zinafanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo wale wanakuwa wanamhamasisha yule mzazi wa mtoto kuanza kuripoti polisi, yani kuna hatua gani kwanza, kama kwenda hospitali, daktari amesema nini, amethibitisha, wapi uende polisi, P3 patikane, uende gender desk. Naona hatua zote zile zipate kwa hawa tushawa train. Kwa hiyo na wale wanatusaidia kutrain katika jamii.
Ndio.
Na kesi inapokwenda katika kituo cha polisi, kwa hiyo inakuwa wale wanakwenda wanakuwa na wanamuunga mkono yule mzazi asivunjike moyo, kwa sababu kama wanavyojua taratibu za kesi. Kwa hiyo wale mtandao ya kupambana na ukatili wa kijinsia wanakuwa tayari wanamuunga mkono yule kwenda sambamba na ile kesi mpaka tufike imefikia hatua gani. Lakini sasa changamoto kubwa inakuwa sasa, yani katika huo mwendo wote kuanzia kuripoti polisi, kesi iende kwa, ikitoka kituo cha polisi inaenda kwa mkuu wa upelelezi wilaya, ikitoka mkuu wa upelelezi wilaya iende kwa mkuu wa upelelezi mkoa, ikitoka kwa mkuu wa mkoa iende kwa DPP. Yani hao wote hao wajiridhishe. Wakisha kujiridhisha ndio kesi inapelekwa mahakamani. Sasa sio mbaya, ni utaratibu mzuri, lakini changamoto kwa inakuwa inachukua muda mrefu.
Inachukua muda mrefu tangu mtoto amebakwa, maana kesi haijafika mahakamani mpaka miezi 6, miaka mingapi, unaona, miezi mingapi. Kwa hiyo inakuwa yule mwathirika yule anakuwa anavunjika moyo, unaona. Sasa jambo kubwa ambalo tunalofanya kwanza, sisi tunawaita wale, tunasikiliza zile changamoto zao. Baada ya kusikiliza sasa tunakaa na vyombo vya sheria, polisi tunaalika, ma DPP, majaji, yote tunawalika, tunazungumza nao. Utakuta na wao pia wanatoa malalamiko yao, wanasema jamii wenyewe ndio hawatoa ushirikiano. Unaona? Maana yake itakuwa kesi na kwenda sijui mtuhumiwa, yani ushahidi kishafika mahakamani, inakuwa mara kwanza kafika, mara pili hajafika, naona. Lakini na hao pia mashahidi wanalalamika, kesi inaanza vizuri, ama ameripoti mahakamani mara kwanza, mara pili, mara nne, tena kesi inabadilishwa inapelekwa kwa jaji mwingine. Kwa hiyo inakuwa yule shahidi anavunjika moyo, mwisho wa siku kesi inavunjwa. Kwa hiyo ina maana bado ongezeko la vitendo vya udhalilishaji vinaendelea kwa sababu idadi ya wahukumiwa kufungwa ni ndogo.
Hii ni moja katika changamoto zenu hizi. Maanake hapa katikati ilikuwa inatajwa tajwa sana kwamba watu wanakuwa wazito kuweza kutoa ushahidi kwa sababu ya muhali na vitu vingine kama hivi. Mamlaka za serikali pengine ngazi nyingine hizi ambazo zinaweza zikatoa msukumo, mnashirikiana nao vipi au kupeleka hiyo malalamiko yenu kwamba jamani, kuna janga hili kubwa ambalo limekuwa nchi yetu likiathiri manake, lakini tunakwama hapa na hapa na hapa, wanasemaje?
Hao mamlaka ya serikali wao hili jambo wanasema tatizo hili la muhali ndio linawakwamisha, kwa sababu kesi zinapokuwa zishafika katika vyombo vya sheria tayari jamii wanaleta barua ya kufuta kusuluhisha. Sasa na sheria inavyosema huwezi kuendelea na kesi kama ule mwenyewe mshtaki hana interest na ile kesi.
Kesi.
Ina maana wao pale wanashindwa. Sasa ina maana hapa hili ni jambo kwa sote, hatuwezi kufanya TAMWA peke yake, hapana. Sisi wote jamii, kwa waandishi wa habari, wanasheria, kila mtu, viongozi wa dini, hili jambo tulichukulia hatua kwa pamoja, tupige kelele, kwa sababu kama wataweza kusameheana, lakini kwanza wale waliofanya vitendo hivyo, kwanza sheria ichukue hatua yake, kama watafungwa miezi 2, kama miezi 6, kisha tena baadaye wasameheane.
Ndio.
Lakini sio ushakwenda polisi, usharipoti mzazi mtoto wako kabakwa, tayari vyombo vya sheria vishaanza kwa sheria, vishaanza kuchukua hatua, alafu tena mzazi unaleta barua.
Barua.
Ina maana pale sisi kama TAMWA tunavunjika moyo kwa hilo, kuliona hilo jamii, na hatulipendi. Hatulipendi kwa sababu kila siku tunapiga kelele, tunataka uwiano katika vyombo vya sheria.
Ndio.
Sasa mwanamke unapoona mtoto wa kike miaka 17, 18 kabakwa, baadaye wazazi wake wamekuja kuomba msamaha, tusameheane, tumeamua kuwaozesha.
Wane vitu kama
Sasa tutafikia lini? Kwa sababu ushamuozesha mtoto miaka 17, huyo ndio ushamkatisha ndoto zake za kielimu.
Sawa.
Asomi tena, akishakuwa pata majukumu, mara siku mbili tatu kapata ujauzito, watoto hawezi kusoma tena, sio rahisi. Ni wachache ambao wameolewa alafu wakarudi tena kujiendeleza kielimu. Kwa hiyo ina maana ile lengo ambalo tunapigania 50 kwa 50 na sisi tufikie, inakuwa itakawia kufika, kwa sababu lazima tulibadilishe ili watoto waendelee kusomeshwa elimu hiyo. Yani elimu ni muhimu, yani lazima mzazi awe na urafiki na mtoto wake, amfahamishe mambo ya baadaye, kwa sababu mara nyingi vijana wetu wanaangalia mita mbili tu, hawaangalii maisha baadaye. Leo anajiona anaishi na baba na mama, akiingia ndani ya nyumba anakula na nini.
Ndio. Anakula
Sasa ana boyfriend wake, sasa nataka kunioa, atanioa. Sawa, kisha kukuoa siku mbili tatu, maisha yanakuwaje? Baba akishaondoka duniani, mama akishaondoka duniani, maisha kama unavyoyaona, ina maana ushapoteza ile ndoto zako za kielimu ambayo ulikusudia ufike wapi.
na hiyo anaweza akasema tu kwamba atanioa, mara wengine asimuoe, mradi inakuwa tafrani tu,
Ala simuoe. Na wengine hata kulazimishana kumuoa, anamuoa lakini baada ya siku mbili tatu anamwacha, huduma hapeleki.
anamwacha.
Matokeo yake anatafuta kazi, na kazi yenyewe, kazi bila kusoma utapata kazi ya maana? Huwezi kupata kazi ya maana, utapata kazi ambacho mshahara utakuwa unaendana na elimu yako na utakuwa haukidhi maisha.
Ni changamoto. Hapa kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa kuna matukio mengi ambayo yanahusu wanawake kuuliwa, manake kupata matatizo. Hili nalo mmelifanyia kazi vipi na hali iko vipi sasa hivi?
Hilo bado pia tunaendelea, tunakuwa tunatoa wito kwa jeshi la polisi, kwa sababu changamoto kubwa mara nyingi huyo muuaji anakimbia, hapatikani. Tuna rekodi karibu wanawake 16 kuanzia 2016 mpaka 2020, shon wanawake 16 ambao washauliwa, lakini wengi wao wote hao ni mtuhumiwa hapatikani. Mpaka sasa hivi ni kesi mbili tu ndio ziko mahakamani, na ndo yani ya hii moja ndo kwanza imefika kwa DPP.
Na imeanza kufanya kazi, imeingia ile janga la corona. Kwa hiyo imesimama. Kwa hiyo ina maana bado haijawa na mwendelezo tena. Unaona? Lakini changamoto kubwa, kwa nini akimbiwa anashindwa kupatikana?
Na hii kesi moja na harakati zitoka 2016, maanake matokeo haya 2016, hiyo moja ya mwaka gani maanake ambayo imefika huko mahakamani?
Ya tangu 2016 ndio kwanza imefika kwa mahakamani, imefika kwa DPP hivi kwenye kama mwezi wa pili hivi na mwezi wa tatu mwanzoni ikapelekwa mahakamani, lakini ndio ikaingia janga la corona, kwa hiyo mahakama wakasimamisha zile kazi zao, na ni hiyo ni kesi toka 2016.
Naona mtihani mahakamani. Sita. Na mtazamaji wa Zinjibar TV, ni katika kipengele chetu cha mgeni, na leo tunaye hapa Bi Salma Lusangi, yeye ni meneja sera na utetezi kutoka Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA, na tunabadilishana naye mawazo. Tuangazie kidogo, nitakuja huko kwenye mambo ya uongozi, lakini tupitie kwenye nataka tuende huko kwenye uongozi. Kulikuwa kuna harakati kubwa, nguvu kubwa ilitumika hapa kabla ya harakati za uchaguzi kuona wanawake mnakwenda huko katika kuwania nafasi za uongozi tena katika ngazi za juu, ikiwemo pengine urais, lakini tumeshuhudia mpaka sasa ni mwanamke mmoja tu ambaye amejitokeza kuchukua fomu. Wanawake nahisi kwamba hakuna wenye sifa za kuweza kuwa marais, au bado wanajihisi kwamba si nafasi zetu pengine ni ubunge, uwakilishi na udiwani.
Hapana. Tulikuwa tuna mradi kwanza kuhamasisha jamii kumkubali mwanamke kuwa kiongozi.
Ndio.
Unaona? Ambayo tumejitahidi sana, lakini changamoto kubwa inakuja sasa, bado ile jamii bado wana mtizamo ile mwanamke hawezi, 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 hawezi. Sasa ile pia inawatia hofu wale wanawake, hata nikienda nitaambiwa siwezi, au nitaanza kusemwa, nitaanza kunini. Unaona, ambayo ni bado jambo hilo. Sasa tumekuja na mradi mwingine mpya sasa wa kuhamasishana sisi wenyewe wanawake, sasa wenyewe kwa wanawake kuungana mkono, kuondoa hilo vipengele, sijui yule alikuwa hivi, hawezi lolote. Sasa sisi wenyewe wanawake kwa wanawake tuungane mkono. Anapochukua fomu mwenzetu kama huyu Mwatumu huyu, inahitaji tumsupport, kwa sababu huyo kuchukua fomu bado sio kukamilisha taratibu za kugombea urais.
Ndio.
Anahitaji kuzunguka mikoa mitano ya Zanzibar kupata wanachama 200 wa kumuunga mkono.
Mkono.
Sasa ina maana hapo wanawake tunafanya kazi, tufanye kazi ya kumsapoti mwenzetu chapa mpaka ile afikie hiyo hatua ya pili.
Pengine kwa kipindi hiki na bado muda upo, leo tupo tarehe 24 na fomu zinarejeshwa, mwisho wa kuchukua fomu ni tarehe 30 ya mwezi huu, pengine kwa labda kwa upande wa mfano Chama cha Mapinduzi na wengine wameanza kutoa nafasi hizo jana. Wengi ungewaambiaje kwanza wanawake kuwa?
Sisi tushatoa press release zamani kwa wanawake. Unaona? Waita wajitokeze, wanajitokeze kugombea nafasi zote za ubunge, uwakilishi, udiwani, urais, zote tumetoa na nini hii.
Ndio.
Nafikiri vyombo vya habari imepiga kelele sana wanawake wajitokeze. Lakini ni ule uoga tu, lakini bado tutaendelea tena kujitolea, yani kuhamasisha wanawake wajitokeze.
Nyinyi Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA, kwa upande wa Zanzibar wewe ndio unawakilisha, vyombo vya habari vyenyewe vinawasaidiaje katika kazi zenu?
Sisi kazi zetu tunafanya na vyombo vya habari, maana sisi hiyo identity yetu tulibandika kufanya kazi zetu kwa kutumia media.
Ndio.
Kwa hiyo kazi zetu sisi haziendi bila chombo cha habari. Vyombo vya habari ndio wadau wetu wakubwa ambao sasa wanatuchukulia ile message yetu kufikisha kwa jamii, na wanafanya kazi kubwa sana kuandika makala, kutengeneza vipindi. Yaani karibu magazeti yote hapa Zanzibar yanaandika makala, na hizi radio station kama hizi FM nini, Chuchu FM, Zenji nini, Hit FM, ZBC, tunafanya nao kazi sana kwa karibu, na wanatoa vipindi kwa kila mradi wetu, wanakuwa na vipindi havipungui 10.
Tunashukuru kusikia hivyo, na nikupe nafasi ya mwisho ya kuweza kutoa sasa maoni yako, pengine kuna kipi ambacho unataka kupeleka kwa jamii, mamlaka za serikali kuhusu na kadhia hizi ambazo mnazipata katika harakati zenu za kumkomboa mwanamke, za kumsaidia mwanamke, za kupinga vitendo vya udhalilishaji.
Asante sana. Naanza na upande wa uzalishaji. Natoa wito kwa jamii, unaona, kuondoa tabia ya muhali. Kuondoa tabia ya muhali. Kesi inapofika mahakamani, hata kama imebadilishwa jaji, hakuna haja kwa sababu usiende kutoa ushahidi. Lazima ukatoe ushahidi ili mtuhumiwa atiwe hatiani. Watuhumiwa wakiendelea kutiwa hatiani, hizi kesi za uzalishaji Ondoka, kwa sababu nchi yetu si ni nchi ya Kiislamu.
Naam.
Haipendezi kila siku mtoto kabakwa, baba mtu kambaka mtoto wake. Ni vitu ambavyo vinatia aibu, alafu vile vile vinatuzalilisha wanawake. Itakuwa wewe mke ndani ya nyumba kweli unasikia mtoto wako kabakwa na baba yake mzazi, kwa lile jambo kweli linakuwa linaumiza. Halimuumizi mzazi, tunatumiza wanawake wote. Kwa hiyo wanawake wenzangu, jitokezeni kwenye kutoa ushahidi. Inapotokezea mtoto kabakwa, mtoto wa jirani yako ni mtoto wako, mtoto wa ndugu yako ni ndugu yako, katoe ushahidi, mtuhumiwa atiwe hatiani. Tukija kwa upande wa siasa, wanawake jitokezeni kuchukua fomu za kugombea nafasi zote, iwe ya udiwani, uwakilishi, wa rais. Tunaweza, wala tusirudi nyuma. Wanawake kusema wanawake hawawe, tunaweza. Kwani siwezi? Tumtizame Mheshimiwa Samia Suluhu, hajaweza jamani, miaka 5 yakamaliza. Kaweza hajaweza?
Kaweza.
Ameweza. Kwa hiyo tunaweza sote.
Wewe una mpango wa kutangazania?
Na mpango.
Na mtazamaji wa Zinjibar TV, ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha Kahawa Zinjibar katika kipengele hiki cha mgeni, na kama ambavyo tumekuambia leo tulikuwa na Bi Salma Lusangi, ni meneja sera na utetezi kutoka Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania kwa upande wa Zanzibar. Yeye ndio ambaye pia anawakilisha. Tupelekee salamu zetu kwa Tama, tupelekee salamu zetu kwa Bi Mzuri Isa. Tunashukuru kwa ushirikiano wenu, na chombo chetu hiki kinatoa nafasi kwenu. Mkiwa mna chochote ambacho mnataka kupeleka kwa jamii, sisi tupo kwa ajili ya kushirikiana na watu mbalimbali.
Asante sana.
Na isiwe mwisho, tuendelee kuwa pamoja. Karibu kwa mara nyingine tena, na tupate mapumziko mafupi kwa ajili ya kuja kufunga kipindi chetu.